Na virusi vya korona. Bima ya kitaifa ya afya NHIF imetoa takriban shilingi milioni 170 kwa hospitali zipatazo 112 katika kaunti ya Busia ili kuwasaidia wanachama wake wanaohitaji huduma za matibabu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa hazina hiyo nchini, Dr. Peter Kamunyo, hospitali 74 za umma kwenye kaunti hiyo zimenufaika na mgao huo uliopeanwa mnamo mwaka uliopita. Kamunyo alisema kuwa bima ya NHIF ina vituo 156 kote nchini vinavyotoa huduma kwa wananchi, huku akisisitiza kuwa mpango umeanzishwa kuweka huduma hizo kwa njia ya kidijitali kunradhi, ili kurahisisha huduma. Naye gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amesema kuwa kaunti yake itatoa fedha zitakazosaidia katika bima hiyo.
There are over 8,000 healthcare providers declared with NHIF countrywide, of which 70% are public hospitals. In Busia County, we have declared uncontracted about 112 hospitals. And Your Excellency, I'm happy to mention that 74%, actually 74 of the 112 are public hospitals. However, the claims payout to private providers is relatively high in comparison to the public healthcare providers.
Counties to deliver, we need enough financing. When people, and also the kind of bureaucracy that we have. Our health personnel cannot make decisions. If you have to buy gloves, you have to purchase them from KEMSA, who take their time. We are starting the same program again. The county government is going to support the NHIF and all the partners involved. And has been promised by my MCAs, we are also going to factor some funds to ensure that the program continues.
Kwingineko, mahakama ya Kisumu inayoshughulikia kesi za mazingira na ardhi ina